Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa habari. Tukujuze yale yaliyojiri tulioweza kukuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbona, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Kwenye upande wa biashara tutakuwa na Miriam Mlaponi, kwenye michezo tutakuwa na Idi Nonga. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Serikali ya Zanzibar yasisitiza kuendelea kuwawekea mazingira rafiki ya biashara wafanya biashara. Serikali kupitia kituo cha ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi PPP yakaribisha sekta binafsi kuwekeza katika miradi zaidi ya 80. Na katika habari za kimataifa, wapiganaji watano wa Hamas wauawa kaskazini mwa Gaza.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanze na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amebainisha mikakati ya serikali juu ya ukuaji wa uchumi wa Zanzibar na kueleza kuwa inaendelea kuwawekea mazingira rafiki ya biashara wafanyabiashara wote wanaotumia bandari ya Zanzibar. Taarifa na Mohamed Jamal.
Dr. Mwinyi amesema hayo alipozindua, kusaini na kushuhudia utiwaji saini mpango wa maboresho ya utoaji huduma kwa bandari ya Zanzibar kwa ushirikiano wa serikali, wadau wa bandari kutoka taasisi za umma na binafsi pamoja na taasisi ya Tony Blair TBA, hafla iliyofanyika viwanja vya Ikulu Zanzibar. Amesema lengo la mpango huo ni kuondoa usumbufu wa kupeana majukumu kwa kila mdau kupitia viashiria vilivyoandaliwa ndani ya mpango huo sanjari na kurahisisha ushushwaji wa makontena, ukaaji wa meli ukutani, kusubiria ukuta kwa kuongeza ufanisi wa utoaji wa huduma ili kutoa msukumo wa ukuaji wa uchumi wa nchi.
Napenda niwahakikishie wadau wote kwamba serikali imedhamiria kwa dhati kabisa kuimarisha utoaji wa huduma za bandari kwa kurahisisha upakiaji na ushushaji wa makontena katika bandari zetu zote nchini. Mikakati ya serikali juu ya ukuzaji uchumi wa Zanzibar inaendelea kwa kuwawekea wafanyabiashara mazingira rafiki kwao. Hivi sasa serikali inatarajia kuanza ujenzi wa bandari jumuishi ya Mangapwani, ambapo bandari hiyo itaweza kuhudumia meli kubwa za mizigo pamoja na meli za mafuta na gesi. Serikali itaendelea kushirikiana na wadau wote kuendeleza sekta ya bandari hapa nchini. Miongoni mwa mipango tuliyonayo ni kuimarisha bandari za Malindi na Fumba kwa hapa Unguja na zile za Mkoani na Shumba kwa Pemba.
Akizungumza swala la upakiaji na ushushaji wa makontena bandarini, Rais Dr. Mwinyi amewahakikishia wafanyabiashara wa Zanzibar kwamba serikali imedhamiria kuimarisha utoaji wa huduma kwa kurahisisha mchakato wa upakiaji na ushushaji wa makontena katika bandari zote nchini.
Watu wanaweza wasione kama tunavyoona ujenzi wa maskuli, ujenzi wa hospitali, ujenzi wa barabara, ujenzi wa masoko na mambo mengine mengi ambayo yanaonekana kwa macho. Lakini uchumi hasa uko hapa. Unapokuwa na ufanisi katika bandari ambayo ndio mlango mkuu wa uchumi, bila shaka athari zake katika uchumi ni kubwa zaidi. Kwa hivyo wadau wote mliotia saini leo hapa, tunategemea mtekeleze kwa vitendo yale ambayo mmeyakubali kuyatekeleza kwa kutia saini katika mpango huu. Na kama tulivyoambiwa, kutakuwa kuna viashiria ambavyo ni indicators, tutabidi tufanye tathmini kila wakati kuona kama tunakwenda sambamba.
Akizungumza kwenye hafla hiyo, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed amesema kusainiwa kwa mpango huo wa maboresho ya utoaji wa huduma za bandari ya Zanzibar ni makubaliano kati ya serikali na wadau wa bandari hiyo, zikiwemo taasisi za umma na binafsi, kufanya kazi kwa pamoja ili kuongeza ufanisi na kuleta tija katika kukuza uchumi wa nchi.
Mheshimiwa, tukuahidi mbali ya mafanikio makubwa tuliyoyapata, lakini na hii sasa huu mpango wa maboresho ya huduma za bandari itasaidia zaidi katika kuhakikisha kwamba tunakwenda mbele na tunaongeza tija kwa maana productivity, lakini pia tunaongeza ufanisi.
Naye mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari Akif Ali Hamis amepongeza hatua ya serikali kuleta mapinduzi kwa sekta ya bandari ya Zanzibar juu ya uendeshaji wa bandari hiyo baada ya kuingia mkataba na kampuni za Zanzibar Matipo, kampuni ya bandari ya Fumba na Mkoani kwa ajili ya kushushia makasha.
Tangaza mbele ya hadhara leo, kupitia mwaka mmoja wa uendeshaji binafsi tumeweza kufanikiwa kuona freight price kwa mara ya kwanza Zanzibar kupungua kwa above $1000, yani zaidi ya dola 1000. Collectively tunazungumzia kwa average ya wastani wa container 80,000 kwa mwaka ni zaidi ya dola milioni 80 ambayo kama nchi tunaweza kuzihifadhi fedha hizi na zikaweza kuingia katika mzunguko wa fedha nchini. Kwa tumeona mafanikio ambayo tumeyapata.
Shukran sana Mohamed Jamal na taarifa hiyo.
Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani zimekubaliana kuimarisha nguvu katika kukabiliana na changamoto ya uhalifu mtandaoni, huku serikali ikiunda kikosi kazi maalum kwa ajili ya kukabiliana na uhalifu mtandaoni, ambapo kwa sasa mikoa ya Mbeya, Rukwa, Dar es Salaam imekuwa na idadi kubwa ya matukio hayo. Taarifa ya Goodluck Msola.
Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari kufuatia kikao cha pamoja cha ushirikiano katika kukabiliana na uhalifu mtandaoni, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari nchini Jerry Silaa amesema serikali ipo tayari kufanyia kazi maboresho ya sera ya TEHAMA ili kuendana na mabadiliko ya sasa.
Sasa yako maazimio ambayo tumekubaliana na kila mdau ana wajibu wake. Na mdau wa kwanza ni mwananchi. Kwa wizara inatoa wito kwa wananchi kuhakiki namba zao zilizosajiliwa kutumia NIDA zao. Wizara kupitia TCRA ilitoa namba ambayo ni nyota 106 reli, ambayo kila mwananchi anaweza akaingiza kwenye simu yake kugundua namba yake ya NIDA imetumiwa kusajili namba ngapi, ili kujua kama kuna namba ambazo zimesajiliwa kwa NIDA yake na hazitumii yeye bali zinatumika kwenye uhalifu wa kimtandao. Na akifanya hivyo ataripoti na TCRA wataziondosha namba hizo kwenye usajili. Jambo la pili, wananchi tunaendelea kuwasisitiza kupokea maelekezo kutoka kwenye namba 100 tu. Makampuni yote ya simu yamepewa namba 100 kwa maana ya 100 toka TCRA, ambayo ndiyo namba inayotumiwa na makampuni ya simu kwa ajili ya kutoa mawasiliano yoyote ama mwananchi anapotaka mawasiliano na makampuni ya simu. Kwa wananchi waepuke kufuata maelekezo yoyote wanayoyapata kwenye namba zote za simu isipokuwa namba 100.
Kwa upande wake, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamad Masauni amesema kutokana na changamoto hizo wameunda kikosi kazi maalum kwa ajili ya kupambana na makosa ya uhalifu mtandaoni, huku akielezea maeneo mengine yaliyoimarishwa ikiwa ni pamoja na kitengo cha cyber kwa kufanya uwekezaji zaidi, huku pia akiyataja maeneo yanayoongoza kwa uhalifu mtandaoni.
Kuhusiana na takwimu ambazo tumezipata, tumeona kuna baadhi ya maeneo katika nchi yetu ndio ambayo yanaonekana kuongoza katika uhalifu huu. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba kupitia task force na kupitia operation maalum tutaelekeza nguvu huko. Nadhani kama kuna mtu yote ambaye anadhani kwamba anaweza akatumia tu njia ujanja ujanja kujipatia kipato kwa gharama ya nguvu na jasho la watu wengine, tukubaliane kwamba sasa wakati huo ufikie mwisho. Kwa hiyo maelekezo ambayo ninaendelea kuyasisitiza hapa, maelekezo ya Waziri wa Mambo ya Ndani hayatoki kwenye vyombo vya habari, lakini leo kwa uzito wa jambo hili natoa hapa hapa mbele ya vyombo vya habari, nasisitiza hapa hapa kwamba serikali, vyombo vya dola, hususan jeshi la polisi waelekeze nguvu za kutosha hususan katika maeneo haya, tumalize kabisa. Kwenye operation moja kubwa sana kufumua fumua mtandao ya mambo haya ya ovyo. Najua kazi imefanyika, lakini nataka ifanyike zaidi.
Katika hatua nyingine, wadau wa mawasiliano kutoka kampuni ya mawasiliano ya simu za mkononi ya Vodacom wameendesha mafunzo maalum kwa ajili ya kutoa elimu ya usalama mtandaoni, ikiwa ni katika kusaidia jitihada za serikali za kukabiliana na changamoto ya uhalifu mtandaoni. Akizungumzia zoezi hilo, mkurugenzi wa udhibiti wa hatari na utii wa sheria kutoka Vodacom Agapinus Taxi amesema elimu hiyo ameamua kuitoa kwa jamii, hasa wafanyabiashara katika eneo la Makumbusho, kutokana na kuwa waathirika wa utapeli mtandaoni.
Voda wanapiga kwa namba 100 tu. Na sasa kingine muhimu sana mama, ni kuombe
Ndio.
matukio ya namna hiyo usipotezee.
Aripoti polisi.
Report. Sio polisi. Mimi nitakupa namna ya kuripoti hapa.
Sawa.
Kirahisi tu kwenye simu yako, tena kwa SMS bure.
Sawa.
Sawa?
Ndio.
Una ripoti, sisi tunazifanyia kazi. Tuziondoe kwenye
Mara nyingi tunapigiwa simu kwa kweli, yani mpaka tunaona hii ni kero sasa.
tunaziblock ili zisiendelee kufanya nini? Kusumbua watu. Sasa tusipofanya vile, sisi tutajuaje kwamba hii namba inasumbua? Ni pale wewe utakapo report. Ukiripoti itatupa sisi nafasi ya kujua tuchukue hatua. Sawa mama?
Ni taarifa yake Goodluck Msola. Wizara ya Afya kupitia mganga mkuu wa serikali imeeleza kuwa kati ya wagonjwa 8,052 wa saratani waliofika kwa ajili ya matibabu katika taasisi ya saratani ya Ocean Road, wagonjwa 1886 wamekutwa na matatizo saratani ya mfumo wa chakula, huku serikali ikisisitiza kuendelea kuwekeza katika kuzalisha wataalamu wa magonjwa ya mfumo wa chakula ili kukabiliana na ongezeko hilo. Goodluck Msola na undani wa taarifa hii.
Kwa mujibu wa mganga mkuu wa serikali Profesa Tumaini Nagu, ambaye amefungua mkutano wa 4 Wa madaktari wa mfumo wa chakula na ini nchini TUGHE amesema magonjwa hayo yanayotokana na mfumo wa chakula yamekuwa yakiongezeka, hasa saratani ya mfumo wa chakula, huku serikali ikisisitiza wataalamu wa afya hasa eneo la mfumo wa chakula kuendelea kuweka nguvu katika kufanya uchunguzi kwa wananchi wengi ambao hawajafikiwa na huduma hiyo.
Kwa hivyo magonjwa haya ya mfumo wa chakula na hususan katika kansa na chronic diseases kwa kweli yanaongeza gharama kubwa kwa taifa, kwa Wizara ya Afya, lakini pia kwa familia moja moja. Inaongeza maumivu, ina cost maisha ya watu, lakini pia inapunguza nguvu kazi ya kufanyia kazi kwa taifa letu la Tanzania. Hivyo naomba kwa kweli, ni wakati mnakutana pamoja, niwaombe muendelee kutusaidia kuhakikisha kwamba takwimu hizi haziendelei, lakini zinarudi nyuma, na mchango wenu utakuwa muhimu sana katika kutusaidia sisi kujua ni vitu gani vya msingi vya kufanya.
Aidha, amezungumzia mipango ya serikali ya kuwekeza katika kupata wataalamu bobezi, ambapo amesema kwa mwaka huu zaidi ya shilingi bilioni 14 zinatarajiwa kutumika kusomesha na kuendeleza wataalamu bobezi zaidi ya 544 nje ya nchi.
Sasa katika hawa wapo ambao ni wafani yenu ya TAGES, gastroenterologist na gastroenterological surgeon. Changamoto tunayoipata, maombi ni machache. Sisi ubingwa bobezi, yoyote anayeomba lazima atapata scholarship. Kwa hiyo niwaombe sana muendelee kuhamasishana ninyi kwa ninyi, kwanza kufanya application, kwa sababu anayepewa sponsorship ni yule ambaye ana application mkononi mwake. Kwa hiyo mfanye applications kwa wakati, ili sponsorship inapotoka, tangazo la ufadhili linapotoka, basi watu wawe na hizo admission letters au admission offers. Hivyo tunawaomba kuendelea kutoa ushawishi kwa wanataaluma wenzenu ili kuchangamkia fursa hii. Lakini pia sisi serikali tunaendelea kufanya mazungumzo na wafadhili mbalimbali kupitia balozi zetu za Tanzania zilizo nje ya nchi kuongeza fursa za mafunzo na ubingwa bobezi.
Kwa upande wake, rais wa chama cha madaktari wa mifumo ya chakula na ini nchini TUGHE, Dr. Ewaldo Komba amesema chama hicho kinakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo uwepo wa vituo holela ambavyo havijasajiliwa kutoa huduma ya magonjwa ya mifumo ya chakula, pia uchache wa wataalamu wa magonjwa hayo, hali inayokwamisha jitihada za uanzishwaji wa huduma upandikizaji wa ini hapa nchini.
Katika hospitali za serikali, kwa mfano Muhimbili, kuna vitendea kazi vya advanced endoscopy au endoscopy ya juu kama vile ERCP, hii inaitwa endoscopic retrograde cholangiopancreatography na endoscopic ultrasound, lakini hakuna wataalamu wa kuvitumia vifaa, na hali hii inaleta usumbufu mkubwa kwa wagonjwa ambao wanahitaji hizi huduma. Tunaiomba serikali kutoa ufadhili maalum kwa eneo hili. Kwa kweli ningesisitiza ufadhili maalum wa mafunzo haya kwa wataalamu wetu kwa kuweza kupelekwa kupata ujuzi huo katika nchi zenye huduma hizo, hasa katika kipindi hiki ambacho tunaelekea kufanya upandikizaji wa ini. Hilo swala kwa kweli ni muhimu na nafikiri linawezekana.
Shukran sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Serikali kupitia Wizara ya Fedha imebainisha kuwa inatambua mchango wa chuo cha kodi ITA katika kutoa mafunzo ya kodi na forodha, hatua inayosaidia kuongeza makusanyo ya kodi nchini. Taarifa ya Recho Chacha inasomwa na Nancy Ibrahim.
Hayo yamesemwa na Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha, Elijah Mwandumbya, akimwakilisha Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba katika mahafali ya 17 ya Chuo cha Kodi. Katika hafla hiyo, wahitimu 417 walitunukiwa vyeti vyao vya kuhitimu mafunzo mbalimbali. Akizungumza kwenye mahafali hayo, Mwandumbya amesisitiza umuhimu wa chuo hicho kujikita katika kufanya tafiti za kina zinazolenga kuboresha mifumo ya ukusanyaji wa kodi nchini na kueleza kuwa tafiti nyingi zimekuwa zikikosa kushirikisha jamii kwa kina, hivyo kutopata mapendekezo yenye tija kwa changamoto zilizopo. Aidha, amehimiza chuo hicho kuendelea kutoa mafunzo bora, kwani kwa kuzingatia kasi ya maendeleo ya teknolojia na sayansi duniani.
Wengi wanatamani viwango vya kodi vishuke, lakini wengi hawatoi alternatives ili kishuke kiwango cha kodi. Nini serikali ama jamii yetu ifanye ili kufidia yale mapungufu ambayo yanatokea baada ya kushusha viwango hivi. Lakini pia tafiti nyingi ama mapendekezo mengi ambayo yanapatikana kwenye maeneo yetu yanakosa ushahidi ama data ama evidence yatakayoweza kushawishi wale ambao wanatunga sera na sheria hizi ama wanaosikiliza kuweza kuwa moved na hoja ambayo inaletwa mezani. Sasa jamii yetu ambayo inaielewa kidogo, jamii ya wanataaluma hawa, kwa uzoefu wa kufanya kazi, lakini pia kwa uzoefu wa kufundisha na kusoma, hiyo ni advantage ama ni edge ya kuja na tafiti ambazo zitasaidia kuleta mapendekezo ambayo yataweza kuibua ama kutupeleka kule ambako malengo yetu tunayataka.
Kwa upande wake, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Yusufu Mwenda amebainisha umuhimu wa chuo hicho kuendelea kuzalisha wahitimu wenye weledi na kuongeza kuwa baraza la chuo linapaswa kuhakikisha linasimamia mipango ya kuongeza idadi ya walipa kodi na kuimarisha ulipaji wa kodi nchini.
Naomba baraza lililopo liendelee na kazi nzuri na kushirikiana na uongozi wa chuo ili kufanikisha chuo zaidi katika kuwajengea uwezo watumishi wa mamlaka ya mapato, lakini na wale watarajiwa, ili tufikie malengo yetu, kwanza ya kuongeza ulipaji kodi wa hiari Tanzania, lakini kuweza kukusanya mapato kwa kiwango cha tax to GDP kinachotambulika, lakini pia kuongeza idadi ya walipa kodi ambayo ni ndogo sana, na wanaoweza kufanya haya ni wahitimu wanaotoka katika chuo hiki.
Mahafali hayo yameonyesha dhamira ya serikali na wadau wa elimu ya kodi katika kukuza uchumi kupitia uzalishaji wa wataalamu waliobobea, huku ikitilia mkazo matumizi ya sayansi na teknolojia kama nguzo kuu ya maendeleo endelevu.
Shukran sana Rachel Chacha na taarifa hiyo ambayo imesomwa hapa studio na Nancy Ibrahim. Imeelezwa kuwa matokeo chanya kwenye sekta ya afya na uwekezaji eneo la kinga na wenye msukumo mkubwa wa kuleta mabadiliko kwenye jamii ni wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Taarifa na Nancy Ibrahim.
Hayo yamebainishwa na afisa kutoka Mpango wa Taifa wa Wahudumu wa Afya ngazi ya Jamii, Wizara ya Afya, Dr. Mesha Kichinyuli, wakati akizungumza jijini Mbeya baada ya ujumbe kutoka Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI kufanya ziara ya usimamizi shirikishi katika Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Uyole na kubainisha kuwa uwekezaji wa kinga katika afya ngazi ya jamii utakuwa na matokeo chanya.
Kumekuwa na desturi kwenye mifumo mingi ya afya ya nchi zetu za Kiafrika kuwekeza sana kwenye maeneo ya kitiba, si mnajua wenyewe. Lakini tafiti zinaonyesha kwa sasa matokeo makubwa yanatokana na uwekezaji kwenye eneo la nini? La kinga. Sawa jamani? Hiyo kinga hiyo sasa ndio asilimia zaidi ya 80 ya kazi ambayo tunaenda kuifanya sisi. Kinga inaanzia kwenye elimu, si ndivyo? Mtu akishajua vyanzo au vitu vinavyoweza vikamfanya apate magonjwa, tayari unamtengenezea mazingira mazuri ya kujikinga na hayo magonjwa, si ndivyo jamani? Na magonjwa tunasema mara zote yanatokea kwenye jamii, si ndio? Na kwenye jamii sisi ndio tupo kule. Magonjwa yanasambaa kwenye nini? Lakini vile vile magonjwa yanaishia kwenye nini? Huwa hayaanzii hospitali magonjwa. Hospitali huwa tunaenda baada ya kufanya nini? Ya kuumwa. Kwa hiyo sisi tunaamini tukiimarisha mifumo ya afya kwenye ngazi ya jamii, tutaipunguzia hata serikali yetu mzigo mkubwa wa kuwekeza kwenye madawa, vifaa tiba, vitendanishi na mambo kama hayo. Sawa jamani?
Kwa upande wake, mjumbe kutoka Wizara ya Afya, Mwalimu Yusta Makule, ambaye pia ni mkufunzi kutoka Chuo cha Uuguzi na Ukunga Kiomboi mkoani Singida, ametoa wito kwa wahudumu wa afya ngazi ya jamii kuwa wawakilishi wazuri kwa kuzingatia kanuni za utumishi. Nao baadhi ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii akiwemo Dufe Mtawa, Gideon Aron pamoja na Ismail Rajab wamesema watatumia mafunzo hayo kwa kufanya kazi kwa ufanisi katika jamii inayowazunguka ili kuleta mabadiliko chanya kwenye eneo la afya.
Nimefurahi sana nilivyosikia serikali hiyo imetoa hiyo fursa. Nilifurahi sana na sikuwa na wasiwasi kwenye kuchaguliwa na wanajamii kwa sababu ni kazi ambayo nilianza toka muda mrefu. Kwa hiyo nilijipa imani kabisa kwamba kama wanajamii wananikubali basi nitachaguliwa na mimi pia nitaenda chuo. Katika maisha yangu sijawahi kwenda chuo.
Yaani upande mwingine mimi nasema Mama Samia ni mama yangu wa sasa, kwa sababu yeye ndo ametimiza ndoto yangu ambayo hata mamangu pia amewahi kuisema kwamba mwanangu nitakusomesha mpaka uwe nesi. Leo hii mimi nakuja chuo. Nimefurahi, na katika familia yetu hakuna mtu yoyote ambaye amewahi soma akafika chuo.
Katika mafunzo ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii ni mafunzo yenye manufaa kwangu kwa ajili ya kwenda kuielimisha jamii na kuzuia magonjwa ya kuambukiza katika jamii.
Tulipofanya michakato ya kupatikana sisi rasmi, kilichonifurahisha au niseme mazuri yaliyonifurahisha ni kwamba sisi wahudumu wa afya wa muda mrefu, au niseme mimi binafsi ni mhudumu wa afya muda mrefu, tulikuwa tunapata kitu niite kama semina ya siku 3, ndio tunaingia kwenye jamii, au mikutano tunaingia kwenye jamii. Lakini kitu kilichonifurahisha, tumekuja darasani rasmi, tumejengewa uwezo wa vile ambavyo tulikuwa tunavijua kimoja kimoja, sasa hivi tunavijua kamili. Tumesoma vitabu na sasa hivi tunaingia kwa vitendo. Tunashukuru serikali ya Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri wa Afya na viongozi wote kwa kupitia mchakato huu. Mimi naona wamefanya jambo zuri kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi kwa kubahatisha.
Taasisi ya Benjamin Mkapa imekuwa ikishirikiana na Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwenye kuratibu shughuli za huduma za afya ngazi ya jamii. Tangu awali tulishirikiana nao katika utengenezaji wa mpango huu mpya wa huduma wa afya ngazi ya jamii mpaka kukamilika kwake, na sasa kwenye utekelezaji ambapo tunashirikiana kwa pamoja kwenye vyuo kwa mkoa huu wa Mbeya pamoja na mikoa mingine kama ya Geita, Kigoma, Tanga pamoja na Bukoba. Taasisi ya Mkapa tangu awali imekuwa karibu sana kwenye sekta ya afya ikishirikiana na Wizara ya Afya katika kufanikisha kada ya hudumu wa afya ngazi ya jamii inakuwa formalized au inarasimishwa rasmi ili kuweza kuwafikia jamii kwa ukaribu zaidi.
Ikumbukwe mpango jumuishi wa uhudumu wa afya ngazi ya jamii ulizinduliwa rasmi kwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango Januari 31, 2023, huku mikoa 10 iliyo katika awamu ya kwanza ya mpango huo ni Njombe, Mbeya, Songwe, Tabora, Kigoma, Geita, Kagera, Lindi, Mtwara na Pwani.
Shukrani sana Nancy Ibrahim na taarifa hiyo. Kufuatia tukio la kuporomoka kwa jengo la ghorofa eneo la Kariakoo na kusababisha watu kupoteza maisha na wengine kujeruhiwa, wadau wameitaka serikali sanjari na kuunda tume ya kuchunguza na kufuatilia majengo yote ya Kariakoo. Wameishauri serikali kufikiria kuijenga Kariakoo mpya nje ya mji. Mrisho Mapeo ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam na waandishi wa habari, mdau wa maendeleo aliyewahi kuwa mshauri kwenye mataifa mbalimbali ikiwemo Jamhuri ya Zambia, Alphonse Boniface Temba amesema badala ya Watanzania wote na mataifa jirani kutegemea eneo la Kariakoo pekee kupata bidhaa, ni muhimu kutazama maeneo mengine nje ya mji ili kuwekeza kama ilivyo Kariakoo. Temba ameongeza kuwa lipo eneo linaloweza kutumika kuwezesha mpango huo kufikiwa kirahisi na kuwezesha Watanzania na watu kutoka mataifa mbalimbali kufanya kazi kwa uhuru bila hofu, huku pia akishauri kuwepo kwa masoko ya vyakula nje ya mji ili kupunguza msongamano wa magari.
Eneo la Kariakoo asilimia kubwa chini ni mchanga, ni mchanga wa kujengea. Kwa hiyo pia kunatakiwa kuangaliwe, waje sasa watu wa uchunguzi zaidi. Kitendo cha kulala magorofa kwenye michanga chini, yani eneo asilimia kubwa zaidi ya asilimia 60 ni mchanga, eneo la Kariakoo, mchanga kama wa baharini ule, alafu unajenga unainua magorofa kwenda juu, inaweza kasink, yani inaweza saa nyingine kukawa na kushuka chini, kwa sababu huenda kumeshuka chini sio kwa huko tunakofikiria sisi, huenda kwa sababu ya ule mchanga uliojaa na magorofa yamesha sasa hivi yamesha. Ndio maana Mheshimiwa Rais akazungumza neno nikalipenda sana, mimi sintasita kuyabomoa, kwa sababu tunaweza tukaona gorofa lililoanguka ndio shida, kumbe magorofa mengine yaliyobaki ndio mabaya zaidi ya hilo. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake Watanzania wataishi kwa hofu, yataendelea kuua na kutakuwa hakuna amani.
Na taharuki itazidi kuwa kubwa.
Aidha, Temba ameshauri kuwa ili kudhibiti wamiliki wa majengo kujenga chini ya kiwango, ni vyema bunge likaangalia namna ya kuwa na sheria ya kutaifisha majengo yaliyoporomoka kuwa mali ya serikali, kwani ipo changamoto ya ujenzi maghorofa kufanyika chini ya kiwango, jambo ambalo linahatarisha maisha ya watu na mali zao.
Kariakoo, habari ya Kariakoo imeshazungumzwa na viongozi wengi juu ya athari ya magorofa kuanguka. Yasije yakaja mavimbunga mbalimbali, yakaja au shida nyingine, ikaja upepo mkubwa, bado magorofa mengine yakaendelea kuanguka. Nimeona kwamba lazima nizungumze kwa sababu gani? Kwa sababu issue ya Kariakoo ina mambo mawili. Ina injinia ambaye alifanya hiyo kazi, lakini ina mmiliki wa hilo eneo. Kwa nchi ya Nigeria wameweka sheria, gorofa lolote litakaloanguka likaua au lisiue watu, likabomoka likaanguka, hilo gorofa linasiziwa, ni mali ya serikali. Hadi mara moja unapelekwa mahakamani na unaweza ukapigwa faini au ukafungwa, lakini gorofa eneo hilo na hati yako, title deed inafutwa, inakuwa ni eneo la serikali. Kwa hiyo niwaombe wabunge, huu ni wakati wa kumsaidia mama sasa, ameshatamka kwamba muingie sasa hivi muone namna gani wale wote wanaojenga magorofa yanayoua watu, yanayoanguka, lazima yale magorofa yasiziwe, haya maeneo yasiziwe. Ndio tamsababisha mtu anaweza kujenga gorofa awe na nidhamu ya hakika, anajenga gorofa liko kwenye kiwango na si kumcontrol engineer.
Tukio la kuporomoka kwa jengo la ghorofa eneo la Kariakoo limesababisha vifo vya watu 20 na majeruhi 86 mpaka sasa.
Shukran sana Mrisho Mapeo na taarifa hiyo. Jeshi la polisi mkoani Tabora limemkamata dereva wa lori mali ya kampuni ya Mkwawa Live Tobacco anayefahamika kwa jina la Tito John Haule na wenzake watatu kwa tuhuma za kuiba shehena ya mbolea ya NPK tani 30 ambayo ni sawa na mifuko 600 iliyokuwa imeagizwa kubeba kutoka mkoa wa Songwe kupelekwa mkoa wa Tabora. Badala yake akaishusha mkoani Katavi na kuiuza kwa mfanyabiashara wa pembejeo. Taarifa ya Joseph Ndau kutoka Tabora inasomwa hapa studio na Nancy Ibrahim.
Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora SACP Richard Abwao amesema baada ya kupatikana kwa taarifa za wizi huo, kikosi cha makachero wa kituo cha polisi wilayani Sikonge walianza kufanya upelelezi wa kina.
Mkoa wa Songwe kuelekea wilaya ya Sikonge mkoa wa Tabora, mbolea hiyo haikufikishwa ilikotakiwa. Badala yake ilishushwa mkoa wa Katavi na kuuzwa kwa mfanyabiashara wa pembejeo. Aidha, baada ya askari kufanya upelelezi wa kina, walifanikiwa kukamata mifuko 600 ya mbolea hiyo na kuwakamata watuhumiwa wanne waliotambulika kwa majina ya Paul James Bilia, huyu ana miaka 49, mkulima mkazi wa Lupa Tingatinga Chunya. Wa pili ni Tito John Haule mwenye umri wa miaka 48, huyu ni dereva na mkazi wa Iringa mjini. Watatu ni Athumani Rashidi Kilatu mwenye umri wa miaka 33, ni mkulima na mkazi wa Lupa Chunya. Na wanne ni Eneza Nyika Eneza, huyu ana miaka 37, ni afisa shughuli wa chama kikuu cha ushirika cha mkoa wa Katavi LATCU. Watuhumiwa hawa watafikishwa mahakamani baada ya shughuli za upelelezi kuwa zimekamilika.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha amefika kituo cha polisi wilaya Sikonge akishuhudia shehena hiyo ya mbolea iliyokamatwa na hapa kuwapongeza askari polisi walioendesha msako huo.
Kwa tani hizo 30 ina thamani ya shilingi takribani zaidi ya milioni 80 za Kitanzania. Ila yeye aliuza kwa shilingi milioni 20 cash, wakampatia hiyo hela, walimfuatilia mpaka huko wakaenda kumkamatia Ludewa, wilaya ya Ludewa kule Njombe. Huyu aliyekuwa ameenda amejikita huko maporini, kwa maelezo amenunua chainsaw, anapasua mbao huko. Sasa aidha ni mtaji alikuwa anautafuta, lakini alikuwa anautafuta kwa taratibu ambao sio mzuri.
Hata hivyo, mfanyabiashara pembejeo huko mkoani Katavi ambaye ametajwa kwa jina la Cross William Sanagala anatafutwa ikidaiwa ndiye aliyenunua mbolea hiyo.
Na kama ataiona taarifa hii ni vizuri tu ajisalimishe polisi popote huko aliko, aidha ni Mpanda au aje hapa Sikonge ajisalimishe, lakini vinginevyo kumkamata lazima.
Zaidi ya wahitimu 150 kutoka nchi za Tanzania na Sudan Kusini wamehitimu kozi mbalimbali za masuala ya takwimu kutoka Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika kilichopo Tanzania, hatua ambayo imeelezwa kuwa itasaidia kuimarisha upatikanaji wa takwimu sahihi kwa nchi hizo. Taarifa na Mrisho Mapeo.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam katika mahafali ya 10 ya Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika, Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Hamadi Hassan Chande amesema maendeleo ya nchi na ukuaji wa uchumi unahitaji taarifa sahihi za takwimu na kwamba Tanzania ipo katika mchakato wa kuandaa dira ya maendeleo ambayo inahitaji takwimu, hivyo amewataka wahitimu kutumia vyema taaluma zao.
Chande ametumia nafasi hiyo kuwataka wahitimu, wazazi, walimu na Watanzania kwa ujumla kujitokeza kushiriki kupiga kura Novemba 27.
Kama mnavyofahamu, nchi yetu ipo katika mchakato wa kuandaa dira ya maendeleo ya mwaka 2050. Mchakato huo tulioanza mwaka jana mwezi Aprili 2024. Zoezi hilo linahitaji maoni ya wananchi yanayoakisi mahitaji ya kisekta za uchumi na kijamii, ambapo ndani yake kaya, biashara na taasisi zetu zilizosajiliwa ndizo wazalishaji bidhaa na huduma, huku sisi wenyewe na hata wengine nje ya nchi wakiwa wateja na wanufaika kwa maendeleo yetu kiuchumi na kijamii. Ukuaji wa uchumi wa mmoja mmoja, pia ubora wa hali ya maisha na mazingira unatarajia mipango bora inayopimika kwa takwimu rasmi.
Kwa upande wake, mtakwimu mkuu wa serikali na mwenyekiti wa bodi ya kikanda inayohudumia nchi 19 zinazozungumza lugha ya Kiingereza, Dr. Albina Chua amesema ofisi za takwimu kwa bara la Afrika zinahitaji wataalamu ili kuwa na takwimu zilizochakatwa kitaalamu, hivyo ni muhimu wataalamu hao kutumika vyema.
Twende zaidi huku kwenye universities, twende zaidi kwenye practical. Statistics ni mahesabu, is number. Sasa ile namba tu nikikwambia Mheshimiwa mgeni rasmi, mfumuko wa bei ni 3.1% haisaidii. Kwa mwanasiasa haimsaidii, lazima niende zaidi. Ile 3.1 ina maana gani? Sasa kumbe chuo chetu hiki kimeshawafundisha angalau kuanzia hapo. Kwa hiyo hiki ndicho kitu nachokiomba kabisa Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa maana ya kwamba katika mikutano yenu sasa ya African Union tunaomba kwa kuwa ni nchi 19 za bara la Afrika, basi wanafunzi wale walioko katika nchi nyingine za bara la Afrika waweze kuleta watoto wao katika chuo chetu hiki ili tupanue zaidi bara la Afrika.
Naye mkuu wa chuo cha takwimu Mashariki mwa Afrika Dr. Tumaini Katunzi amesema chuo hicho kilipoanza mwaka 1965 kilihudumia nchi tatu za Tanzania, Kenya na Uganda, lakini sasa kinahudumia nchi 19, hivyo kinahitaji kuungwa mkono na nchi zote ili malengo yake ya kutoa wataalamu wengi wa masuala ya takwimu yafikiwe.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio kadhaa ya chuo niliyozungumzia hapo juu, na kwamba niwasilishe changamoto chache tunazozipitia kama taasisi. Mosi ni idadi ndogo ya wanafunzi kutoka nchi wanachama wa Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika wanajiunga na masomo ya shahada ya umahiri kupitia ufadhili wa moja kwa moja kutoka kwa serikali zao. Changamoto hii inaripotiwa katika vikao vya wakuu wa takwimu nchi za Afrika kuwa ni kubwa, hivyo kuathiri utendaji wa mfumo mzima wa takwimu barani Afrika. Tunaomba nafasi yako kama waziri mwenye nafasi nyingi na kubwa zaidi katika majukwaa ya mikutano ya kila mwaka ya mawaziri wa nchi za SADC, Jumuiya ya Afrika Mashariki na Umoja wa Afrika, utusaidie kuhamasisha utengaji wa bajeti za kusomesha watakwimu katika ngazi ya umahiri na ngazi nyingine hapa chuoni.
Na baadhi ya wahitimu wa chuo hicho wameishukuru serikali kwa kuwa na chuo hicho kilichowawezesha kuhitimu fani hiyo na wameahidi kutumia vyema elimu yao kusaidia taifa.
Mtazamaji, ni kukaribisha sasa tutazame taarifa maalum kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27 mwaka huu. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wa jimbo la Geita mjini, Pasquina Ferdinand Lucas ameonyesha msimamo dhidi ya vitendo vya rushwa na mbinu za kuwarubuni wananchi wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Taarifa ya John Maduka kutoka Geita.
Akizungumza kwenye mkutano wa kampeni uliofanyika mtaa wa Msalalodi, kata ya Kalangalala, wilayani Geita, Pasquina amesisitiza umuhimu wa uchaguzi wa haki na huru, akisema kuwa rushwa ni kikwazo kikubwa kwa demokrasia na maendeleo ya jamii.
Katika hotuba yake, Pasquina amewanadi rasmi wagombea wa nafasi za wenyekiti wa Chadema, akiwahimiza wananchi kuwachagua viongozi waadilifu wenye maono ya kuleta maendeleo na kuwatumikia wananchi kwa dhati.
Hivi wananchi wa Geita, ni nani aliyetuloga? Rushwa zenyewe tunazopokea ni chai ya rangi na andazi. Yaani tumefika hatua ya wananchi wa Geita, wana CCM wanatuchukulia sisi ni viwango vya kikombe cha chai na andazi, tunatoa kura zetu. Maendeleo ya mtaa wako hayatakuja kwa kumchagua kiongozi aliyekupa chai, yatakuja kwa kumchagua kiongozi ambaye ana majawabu ya matatizo ya mtaa wako, anaweza kuwaunganisha bila kujali itikadi zetu.
Nao viongozi wa Chadema wamesema ni wakati sahihi kwa wananchi kwenda kufanya mabadiliko ambayo yatapeleka maendeleo kwenye maeneo yao.
Cha Mapinduzi na serikali yake hakioni umuhimu wa ridhaa zenu kuchagua viongozi ambao mnadhani na mnaamini watakwenda kuleta mabadiliko katika maeneo yenu. Hawaamini kabisa.
Aidha, baadhi ya wagombea akiwemo mgombea wa mtaa wa Nyerere Road Ellen Ng'ombiapi wamesema endapo wakichaguliwa watahakikisha wanatenda haki sawa kwa wananchi wote.
Ni kutendewa haki katika kila wanachokihitaji katika mtaa. Lakini pia tutatenda haki kwa wote, hatutabagua. Hatutaangalia kwamba ni chama kimoja hiki chama chetu cha Chadema, lakini tutawatendea haki vyama vyote. Tutatenda haki kwao, hasa kwenye masuala ya msingi ambayo wanayalilia wananchi.
La msingi kwanza ni kuondoa utitimba wa matumizi mabaya ya kiofisi, ikiwemo kuchangisha michango isiyokuwa na wadau ambao wameshiriki kupatikana kwa michango hiyo, sambamba na kutumia madaraka.
Wananchi wa Geita mjini wameendelea kuonyesha hamasa kubwa ya kushiriki uchaguzi huu, huku wengi wakielezea matarajio yao ya mabadiliko ya kweli katika uongozi.
Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hizo zilikuwa ni taarifa maalum kuhusu kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27. Mtazamaji, hii ni taarifa habari. Mimi ni Kamila Mbwana. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Serikali kupitia kituo cha ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi PPP yakaribisha sekta binafsi kuwekeza katika miradi zaidi ya 80.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Serikali kupitia kituo cha ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi PPP yakaribisha sekta binafsi kuwekeza katika miradi zaidi ya 80.
Asante sana Kamila Mbwana. Na mtazamaji, kwenye habari za biashara leo tunaelezwa kuwa serikali kupitia kituo cha ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi PPP imebainisha kuwa milango ipo wazi kwa sekta binafsi kuwekeza katika miradi zaidi ya 80 ikiwemo sekta ya usafirishaji kwa njia ya mabasi, reli na anga kufuatia maboresho ya sheria ya ubia yaliyofanywa na serikali. Akizungumza jijini Dar es Salaam alipokutana na kufanya mazungumzo na umoja wa wamiliki wa magari makubwa na madogo TEMSTOA, mkurugenzi wa kituo cha ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi David Kafulila amesema maeneo hayo tayari yameshawekwa wazi, hivyo sekta binafsi inayo nafasi ya kuwekeza katika miradi hiyo pamoja na mradi wa mabasi yaendayo haraka.
Mabasi ya nauli ndogo, lakini yanaweza kuwa mabasi ya aina fulani ambayo ni ya bei kubwa, na yote hii inatusaidia kupunguza foleni. Tukipunguza gari ndogo tunapunguza foleni. Lakini kupunguza gari ndogo ili mtu apaki apande basi, inabidi basi liwe la aina fulani ili aweze kuacha gari yake kwenye parking apande hii gari. Nauli itakuwa tofauti kwa sababu anahitaji huduma tofauti. Kwa hiyo unapata huduma kulingana na nauli ambayo umelipia. Kwa sasa yote haya ni majadiliano ambayo mnaweza mkayafanya na mkaja na mapendekezo. Hii serikali iko wazi kwa majadiliano, na hasa inapokuwa ni wazawa mnatengeneza mawazo ya kufanya jambo fulani litokee.
Aidha, Kafulila amesema kwa sasa mradi wa mabasi yaendayo haraka phase 1 na 2 yapo katika hatua za mwisho za kupata wabia, huku akizitaka sekta binafsi kutumia fursa ya maboresho ya sheria kuwekeza kupitia PPP katika maeneo ya ujenzi wa barabara za kulipia ili kukuza maendeleo ya nchi.
Sheria yetu ya ubia inatoa misamaha ya kodi kwenye miradi ya ubia pia. Kwa hiyo ukiwa unawekeza kwenye mradi wa ubia, una nafasi ya kupata misamaha ya kodi. Na sababu kubwa ni moja, kwamba mradi wa ubia ni mradi ambao serikali ipaswe ifanye yenyewe. Ukifanya wewe kwa teknolojia yako na mtaji wako, umesaidia serikali kile ambacho ingefanya yenyewe kwa pesa yake. Na hivyo serikali inaokoa kiasi cha fedha ambacho ingekiwekeza hapo, ikakiwekeza maeneo mengine ambayo hayana mvuto wa kufanya katika utaratibu wa ubia. Sio miradi yote inaweza kufanywa kwa ubia. Sio miradi yote mwekezaji anaweza kavutika kuifanya. Mwekezaji anaweza kavutika kujenga barabara maeneo yenye msongamano, anajua ikiwa barabara ya kulipia kwa msongamano uliopo atapata faida. Lakini mwekezaji hawezi kuvutika kuwekeza kwenye barabara ya kulipia eneo ambalo halina msongamano. Lakini wajibu wa serikali kujenga barabara zote kwenye msongamano na kusiko na msongamano. Kwa akipatikana mwekezaji wa kujenga barabara kwenye maeneo yenye msongamano, anafanya serikali iokoe fedha ambayo ingewekeza kwenye maeneo hayo, sasa ipate nafasi zaidi ya kuwekeza zaidi kwenye maeneo hayo ambayo hayana mvuto.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa TEMSTOA Chuki Shaban amesema umoja huo umeonyesha kuvutiwa zaidi na kuwekeza katika mradi wa mabasi yaendayo haraka katika jiji ya Dar es Salaam na wapo tayari kuketi na serikali ili wapate miongozo.
Kwa Watanzania halisi walikuwa hawajui kama wanaweza wakasema tunaomba tujenge barabara kutoka Mbagala mpaka mjini ili tuweze kuweka mabasi. Walikuwa hawajui. Wanajua kuna msongamano, lakini hawajui, hiyo elimu hatuna. Lakini ya kutoa matangazo, Watanzania walio wengi wavivu sana kusoma maandishi, wagumu mno. Kuteuliwa hii ya kuteuliwa hii sasa ndio Watanzania wanalala, ni rahisi kulalamika kwamba ameteuliwa DP World, kwani imetokea wapi? Lakini hasomi gazeti wala hatoi proposal. Saa nyingine niseme hatukimuita hivi, saa nyingine asifike. Sasa kwa hao waliopo na kwa mazungumzo, maelekezo uliyoyaelekeza, kwa maana elimu uliyoitoa, na imani tutakuwa wajumbe. Tungependa kujua ni namna gani tutaweza kushiriki Watanzania katika mwendo specific kwenye mwendo kasi wa Dar es Salaam.
Tanzania inatajwa kuwa nchi yenye wataalamu waongoza ndege mahiri barani Afrika, hali iliyochangia kukua kwa sekta ya usafiri wa anga na kuongeza abiria wanaotumia usafiri wa ndege kwa mwaka kutoka milioni 3 miaka 5 iliyopita hadi kufikia milioni 6 kwa mwaka kwa sasa. Kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA Daniel Malanga ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati akifungua mkutano mkuu wa mwaka wa chama cha waongoza ndege nchini TATCA na kueleza kuwa uwepo wa chuo cha Mamlaka ya Usafiri wa Anga kimesaidia kuzalisha wataalamu wenye uwezo, hatua inayosaidia kuongeza watumiaji wa usafiri wa anga nchini. Malanga amesema wataalamu hao waongoza ndege licha ya kuhitimu mafunzo kutoka chuo cha Mamlaka ya Usafiri wa Anga na kupewa leseni, pia wanafuata miongozo inayosimamiwa na Shirika la Kimataifa la Usafiri wa Anga Duniani, ikiwemo kupimwa afya, kwa sababu sekta ya usafiri wa anga inahitaji umakini.
Tunaongelea afya kwa sababu lazima eneo hili liwe vizuri ili mwongozaji ndege anapokuwa anafanya kazi yake awe vizuri, maanake ni habari ya kuongea na rubani na mwongozaji ndege. Akikosea tu pale kidogo kwa sababu ya afya ama sababu yoyote, basi ni rahisi kuleta ajali ya ndege au matukio ambayo unaweza ukayaepuka kama ukiwa na hao wataalamu wazuri.
Kwa upande wake, rais wa chama cha waongoza ndege Tanzania Mary Kiori Ndaboya amesema bado nchi inakabiliwa na upungufu wa wataalamu waongoza ndege, kwani kwa sasa kuna waongoza ndege 143 huku mahitaji ya nchi yakiwa ni takriban wataalamu 160.
Wataalamu sio kwamba wanatosha, na kutosha inakuwa ni ngumu kwa sababu viwanja vinafunguliwa na sekta inakuwa kwa haraka sana. Kwa hiyo kiwanja kikifunguliwa ukahitaji kupeleka huduma ya uongoza ndege, lazima upeleke watu. Kwa hiyo ina maana utapunguza kwenye station ambazo kuna watu upeleke kule, au train watu Kujazia hizo nafasi.
Mkutano mkuu wa mwaka wa chama cha waongoza ndege nchini ni wa 44 na umehudhuriwa na wataalamu wa kuongoza ndege kutoka Kenya, Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa lengo la kubadilishana uzoefu katika sekta hiyo. Na kampuni ya mtandao wa mawasiliano ya Tigo imekabidhi zawadi kwa washindi 7 wa shindano la majifti ya kugifti ambao wamejishindia kiasi cha shilingi milioni 1 kila mmoja pamoja na simu za mkononi kwa washindi wawili. Akizungumza wakati wa kukabidhi zawadi hizo, meneja bidhaa wa Tigo Eginga Mohamed amesema kukabidhi zawadi hizo ni sehemu ya utaratibu wao kutoa zawadi ikiwemo fedha taslim na zawadi nyingine, lengo likiwa ni kuwawezesha Watanzania kuendelea kufanya miamala, kukuza matumizi ya fedha ya kidijitali.
Vile vile tuna washindi ambao ni wafanyabiashara ambao wanapokea pesa kwa njia ya lipa kwa simu, lakini vile vile mawakala wetu. Kwa hiyo ndani ya wiki moja tunakuwa tuna washindi mawakala zaidi ya 15. Lakini vile vile ujue kwamba hii kampeni wanashinda kutoka kila mkoa wa nchi hii. Tuna washindi kila mkoa katika nchi hii, kila wilaya. Tuna washindi ambao wameshinda wiki hii kutoka Morogoro, tuna washindi ambao wameshinda kutoka Zanzibar, tuna washindi ambao wametoka Mbeya, na pia tuna washindi ambao wametoka Dar es Salaam ambao tuko nao leo, baadhi ya hao wako hapa leo.
Nao baadhi ya washindi wa zawadi hizo wameipongeza na kuishukuru Tigo kupitia kampeni hiyo, kwani fedha hizo na vifaa ikiwemo simu watazitumia kuongeza vipato vyao. Hii ni wiki ya pili kati ya wiki 12 ambazo Tigo kupitia msimu wa sikukuu imepanga kutoa zawadi zaidi kupitia kampeni yao ya majifti ya kugifti kwa mwaka huu, ambapo mpaka sasa Tigo imeshatoa kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 24 kwa washindi wa makundi tofauti. Asante sana mtazamaji. Na Kamila Mbwana, hayo ndio yaliyojiri kwenye habari za biashara kwa siku ya leo.